Pongeza wachezaji, coaching wote na Watanzania kwa ujumla kwa kuisapoti timu hii toka taifa hili limeanzishwa, kuumbwa na Mwenyezi Mungu kutoka ukoloni kupata uhuru. Hatujawahi kupata sherehe ya mpira kama hii. Hii ni kwa mara ya kwanza. Mimi napenda nimsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameahidi bilioni 1. Sasa kuna kitu kwamba sijawaona mawaziri wateule wote kuanzia CDF, waziri mkuu, rais wa Zanzibar, makamu wa rais, makamu waziri mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote, tunaomba wasapoti, watamke kila mkurugenzi atatoa bei gani kuisapoti, kumsapoti Tanzania. Tusiwe nyuma. Wafanyabiashara wakubwa na wote waliopo Tanzania, wanaoipenda Tanzania, wanaoipenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia soka. Mimi mwenyewe tukibeba kombe natoa ndama ya kike, ng'ombe, kuisupport.
Coach Mwenda kaahidi ndama.
Sijawaona wengine, wasibaguane, vyama vyote waliochukua fomu kugombea urais, wanaogombea ubunge, udiwani, tunataka sauti zao, tunataka fedha kuisupport wachezaji. Wachezaji wale wakiwekewa bilioni 10, kombe linakuja uwanjani. Hamasa, pesa ndio kila kitu, kasoro Mwenyezi Mungu. Pesa ndio kila kitu. Pesa inazuia maumivu yoyote aina yoyote. Mtu hata kuvunjika atavunjika kwa sababu kaahidiwa chochote kikubwa. Naomba support ya pesa kwanza. Mashabiki wako tayari, mashabiki wamewasha magari, wamechemka, wakina Kijusu wamewasha moto, gomi na kwenda uwanjani. Tunaomba support kutoka kwa viongozi. Asante sana.
Huyo ni
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Bana, huyo ni Coach Mwenda, Coach Mwenda yeye akihamasisha kuona kwamba walau viongozi wengine wa serikali na wao pia waweze kutoa kitu. Nimeona video ya Victor Wanyama, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya na vilabu kama vya Southampton lakini pia Tottenham, alikuwa yupo na mke wake. Mke wake kidogo kachangamka, akawa anachukua video, alikuwa kwenye gari, akawa anazungumzia matokeo ya Kenya. Wakataja kwamba inawezekana Kenya tumeona wameongoza kundi, wamemfunga Morocco, nao pia wamefuzu. Wanyama akawa anazungumza kwamba huu msukumo wote hawakuwahi kuuona, lakini Wanyama akagusia kwenye eneo la pesa kwamba hizi ahadi zinazowekwa yeye anaamini kwa wacheza mpira hiki ndio huwa kinakuwa kitu cha ziada ambacho huwa kinawasukuma wachezaji. Kwa hiyo kama ambavyo tunaambiwa kuna bii pale na kuna zile ambazo zinatolewa, inawezekana hili ikawa ni eneo la ziada ambalo likaweza kutusukuma. Baba Yanga kwanza. Bwana, hawa tunaocheza nao ndugu yangu anaitwa Morocco. Hapa sisi ma-influencer wa Tanzania tupo. Sawa bwana. Inawezekana kuna muda mtu akasema bwana Meja anachambua tu, lakini hawa ni Morocco. Wewe kama shabiki wa soka ambaye pia ni influencer kwa upande wa Taifa Stars, kitu gani cha ziada ambacho kinakuaminisha kwamba hii ngoma tunaenda nusu?
Kimsingi ni wachezaji. Kwanza samahani, naitwa Baba Yanga.
Baba Yanga.
Kibonge mwepesi uzito wa nyoya. Sauti yenye mamlaka. Morocco ni jina. Jina lao ni kubwa.
Yeah.
Kwa maana
na ni mabingwa mara mbili ya mashindano.
Lakini hii ni wachezaji wa ndani. Sisi tuna wachezaji ambao washashindana mashindano mengi. 90% ya wachezaji tulio nao washafanya hizo competition.
Yeah.
Kwa sioni sababu ya Baka, Jobu, Katakata, Kagoma,
wakina Mzize.
Kwa nina kila kujiamini kwamba timu yangu inaweza kuvuka hii hatua. Wale ni watoto dogo sana, tumewaona wakicheza. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa mpira wasiingie huu baridi. Waachana na majina. Sisi tunaenda kuonyesha mpira.
Mpira, yeah.
Kwa kitu ninachojiamini ni squad yangu ipo inajitosheleza. Kingine ambacho naweza kutoa kongole ni kwa makocha. Tuna makocha wazawa ndio wametufikisha hapa. Mimi
Morocco baba, ile ni Morocco. Sisi Morocco kwetu jina la kocha.
Asante sana. Godi anasema Morocco kwao timu, sisi jina letu Wameaminiwa wa Tanzania na tuwape support.
la kocha.
Tuache hizi maneno ya Simba, Yanga, Azam, Singida. Ijumaa sisi ni kitu kimoja. Tukienda kuonyesha Tanzania itafanya kitu.
Tutafanya kitu. Bana, huyo baba Yanga yeye uziada huu ni moja ya sababu ambayo anaona kwamba tutafanikiwa. Nasoro, wewe kwa upande wako pia. Hii mic nayo pia inafanya kazi. Naona au hii ndio ina baraka.
Hapa ndo yuko Nabii Meja.
Yupo Nabii Meja.
Ili aoshe kidogo.
Bana, Nasoro, wewe kwa mazingira, kwa sababu tunajua tupo kama kundi mnazungumza, lakini na wewe pia una ule uziada wako. Hebu waambie mashabiki kwamba kwa nini wasiogope labda kukaa kwenye TV au kwenda uwanjani, kwa namna ambavyo umeiona Stars kwenye haya mashindano ya Chani, kile kitu ambacho unaweza kumwambia mwanangu, hem twende tukaangalie hii mechi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka leo Watanzania wote. Kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. La pili, kuna kitu Mtanzania kwanza ujifunze.
Yeah.
Afrika kuna nchi 52. Kwa nini mashindano yamekuja kwetu? Hilo la kwanza Mtanzania inabidi ujiulize. Alafu kwa nini mashindano yanafanyika kwako wewe unakosa kwenda kuandika historia? Kwa sababu hapa Kasiga tunaongea mimi na wewe. Haya mashindano mpaka kuja kuandaliwa tena, pengine mimi na wewe hatupo hapa Tanzania.
Mpaka ule mzunguko urudi tena.
Ule mzunguko upite tuje tena sisi. Pengine watakuja kuwa wajukuu zetu, mimi na wewe hatupo. Kwa hiyo Mtanzania ukikaa nyumbani, sawa, kukosa kwenda kuangalia timu ya taifa ni kosa kubwa mno.
Tumemsikia pasi milioni akitupa vitu hapa Kisugu. Inatakiwa uende uone na wewe ubaki na kumbukumbu.
Hivyo vyote Kasuga wanavyotuambia kina Kisugu, hamna kitu walichokifanya.
Kasuga.
Watu wa sasa hivi wa mwaka 2000 ndio kitu wanachokifanya kuweka kumbukumbu ndani ya Tanzania. Mimi nataka kuambia Watanzania, kila Mtanzania aende kukata tiketi, aende Benjamin William Mkapa, kwa sababu zipo tatu. Kwanza, zama za Waarabu zishakwisha.
Au sio?
Mpira hauna mwenyewe sasa hivi.
Kama finali na siwa tunacheza siku hizi.
Finali Simba akacheza, Yanga akacheza. Hii zamu ya timu ya taifa. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania ukikaa nyumbani tutakuwa na mashaka na wewe.
Kucheza finali. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi.
Kwa wingi inabidi saa 10 uwanja wa Benjamin William Mkapa uwe tushajaza. Kasuga, kuna kitu mimi nakwambia. Kama Morocco hajachukua goli 2, mimi nakuja kunyolewa kipara hapa.
Kuna kinyozi hapa. Hatuombi itokee.
Sio itokee, nakwambia Kasuga, hawatoki hapa.
Sawa bwana. Hawatoki.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa, tunawaambia mashabiki wa timu ya taifa, kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Mkapa. Toka. Kwa hiyo ngoma sisi tunaondoka hapo tunaenda nusu finali.
Hii sio nusu finali, sisi tunakwenda mpaka finali. Sisi tunawaambia Wakenya, wao wanatutaka, sisi ndio tunawataka zaidi.
Mpaka finali. White. Mtaa umechangamka.
Mtaa umechangamka kwanza kwa sababu kila Mtanzania ajue sisi tuna bahati kubwa sana hapa duniani.
Yeah.
Bahati yetu, nchi yetu ina amani. Inaruhusu michezo. Hivi unakaaje nyumbani na wakati nchi yako ina amani na kitu cha furaha kikubwa zaidi ni mpira. Mpira ndio furaha kubwa sana. Unakaaje nyumbani?
Nyumbani.
Hizi historia zote ndugu zangu walivyoongea miaka ya nyuma, ni kwa sababu ya nchi yetu ina nini?
Ina amani.
Ina amani. Hii amani tulionayo ni sehemu ya kumshukuru Mungu. Nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Jina lake ni tamu. Kwa nini jina lake tamu? Jina lake tamu kwa sababu tuna amani ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana cha Mtanzania ni kulipa fadhila.
Kulipa fadhila.
Hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kulipa nini? Fadhila. Huku tukimshukuru Mungu, nchi yetu ina amani. Sasa twende tukaujaze nini? Ule uwanja. Kuujaza uwanja ni moja ya shukrani Mungu kwa nini umetupa amani. Tujaze uwanja, twende tukawasupport timu yetu, twende tukasupport timu yetu kwa hali na mali.
Uwanja.
Nchi yetu kama hii serikali imetoa kipaumbele kwa ajili ya michezo. Wewe ni nani ukakaa nyumbani eti ukisubiria kwamba kama likitokea labda ghasia lingine ndio uchangie? Changia hapa sasa kwenda kuisupport mpira wetu.
Sa, yes. Yes, bana, Mdoli na wewe tuambie jambo. Hayo makofi ya robo tu. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi hali bwana?
Tupo vizuri?
Niko vyedi.
Bwana, kumwambia mtu watu timu ambayo imewahi kuwa mabingwa mara mbili.
Naam.
Na sio tu mabingwa, hawa ni Morocco. Kumshawishi inaweza ikawa ngumu, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa boli, upo uwanjani kila siku, unaishi, unaweza kuwa na vitu vya ziada. Hatujafungwa mechi hata moja.
Sawa.
Tumeruhusu bao moja tu. Si ndio?
Sawa sawa.
Kama taifa tumeandika rekodi hiyo.
Ndio.
Kwanza kushinda michezo mingi kwenye mashindano ya kafu, Lakini pia kwenda hatua ya robo finali. Hii kila mtu anayo. Kitu gani cha ziada kingine ambacho unaweza kumuongezea mdau kuhusiana na safari ya Stars mpaka tunafika robo, kwamba kwa nini aishabikie timu?
Kwa nini aishabikie timu? Kwa sababu kwamba Morocco kama Morocco sasa hivi ye aje.
Ukisema Morocco kuna muda kama unatajia kocha hivi.
Alafu unajua timu ya Morocco. Timu ya Morocco. Timu ya Morocco. Alafu unajua kama alivyosema Godianga, wao ni timu, sisi ni kocha.
Wao timu, taifa, kocha.
Sasa na maana kwamba Morocco ni karibu sana. Na kwamba tutampiga goli nyingi. Mimi naomba tu mashabiki waongezeke kuwa wengi zaidi, wa support timu yao. Kwa sababu bila wao sio nchi na wala sio timu. Kwamba waongezeke kwa wingi tuje, na sio kwamba waongezeke kwa wingi waje kukaa tu, tushangilie. Mimi mmoja wapo ndio ambao sitoweza kukaa chini, na atakaye kaa chini nitamwaga maji sehemu zote. Mimi nitamwaga maji sehemu yote, ni kushangilia mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kwa sababu hii ni nchi yetu, ni nchi yetu ya amani, lazima tushangilie. Ni hilo tu.
Ni hilo tu. Yes bwana, huyo ni Mdoli akigusa.
Yeah.
Bwana, kwanza Meja.
Naam.
Tukiacha mambo yote, kiukweli Meja siku hizi ana shavu.
Na shavu. Na hapo ndo sijakuloga. Hapo ndo sijakuloga, unanisifia hivyo nikikuloga.
Meja, mzee Mwendo unamwonaje Meja? Sasa hatujajua ni Taifa Stars au Yanga.
Yanga. Vyote vyote, lakini sasa hivi Taifa Stars.
Sasa hivi Taifa Stars. Bwana Meja, wewe umekuwa mtu wa maneno sana, mtu hapa na pale.
Naam.
Tunajua na wewe pia una kundi la watu wako. Kitu gani cha ziada ambacho naona Stars wanacho hivi sasa ambacho kinaweza kikatuvusha na ndicho ambacho kinakwambia bwana, kwa sababu hii si nusu tunaenda?
Okay, cha kwanza ni kwamba tumeweka historia ambayo pengine kwa vizazi vilivyopita havijawahi kuweka. La kwanza tumekuwa waandaaji wa michuano hii, ilikuwa ni sherehe ya kwanza. Sherehe ya pili ndio tunaenda kuifanya Ijumaa ya kucheza hatua ya yani kuingia robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na ukiangalia timu kwenye maandalizi iko vizuri. Sasa sisi eneo letu ambalo limebaki ni kwenye kushangilia, na ndio maana sasa hivi unamwona Kisugu, unamwona Pasi hapa, unamwona Godianga, unamwona Bayanga na mashabiki wengine tumejumuika kwa pamoja. Hili kwa mwanzo ulikuwa huwezi kuliona kwa sababu kila mtu alikuwa na hisia zake.
Yeah.
Na kilichobaki tu ni kwa wadau ambao sasa hivi wameshinda shida kwenye simu wanatoa toa kasoro, kwa sababu mwisho wa siku haisaidii. Inatakiwa ni support, kwa sababu hii ni nchi yetu na hii ndio timu yetu.
Support.
Yaani kwa vyovyote vile lazima wewe unatakiwa autoe support. Kwa hiyo cha msingi mimi nawasihi mashabiki wa mpira tuungane kwa pamoja, twende tukashangilie. Ule uwanja ni ukiangalia kwa nchi yetu ni uwanja mdogo, unaweza usitoshe, lakini yule ambaye ni Mtanzania na mpenda michezo tunatakiwa tujumuike pale, sio kwenda kuujaza. Twende tukashangilie ili kuweza kuwapa support. Jana nadhani ulikuwa umeangalia mechi ya Uganda, namna ambavyo mechi ilivyokwenda. Mashabiki walitoa support kubwa sana kwenye timu, maka walikuwa wameshafungwa 3-1 kwenye dakika 86 hivi. Lakini angalia namna ambavyo walirudi na wakafanya mambo. Kwa hiyo naamini tukifanya hivyo kwa Ijumaa jambo litakuwa jambo. Na hii sisi hatulali hapa. Umeona? Yaani kuanzia sasa hivi mpaka inafika Ijumaa, maana yake ni door to door. Yani influencers street to street yani. Yes.
Meja huyu. Wewe Nabii Meja. Bana Famau mchungaji pamoja na Anuari, tunajua nyinyi mna vionjo vyenu. Kigeregere, tupe kitu kidogo kabla ya Famau kutupa shairi kidogo la Stars, afu mchungaji atatufungia na maombi. Kigeregere, tupe kitu kidogo hapo.
Taifa Stars. Taifa Stars. Taifa Stars. Bwana. Sauti waga ninazo zaidi ya 7. Kwa hiyo hii ni sauti nyingine. Ninachowaambia wazazi, wana michezo wote, siku ya Ijumaa sio siku ya kugombania remote na mtoto kwenye TV. Zima TV, tukutane kwa Mkapa Stadium kwa ajili ya kuipa support timu yetu. Hivyo tu. Na unapoingia uwanjani sio umekwenda kustarehe, unamwona mdoli anapita pale, wewe mdoli sogea hivi nimwangalie, sijui Shabalala, sijui nimuone Kagoma anafanya. Wao umeingia uwanjani kwa ajili ya kushangilia. Msupport mdoli, msupport Kigege, msupport Kisugu. Tuna letu ni moja tu, kuhakikisha tunanoka, tunanoka, tunanyoka, tunanyoka, tunanyoka. I love you Stars.
Huyo ni Anuari Kigeregere.
Famau, tupe shairi kidogo hapo la Stars.
Lakini kabla ya shairi kidogo tu, yani hiyo inaitwa sauti ya tatu. Au sio? Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa.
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 Haya, baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Morocco antatapatapa wantapigwa kama ngoma. Ukifika na kukata Yusufu baba kagoma. Ukifika na kukata Yusufu baba kagoma. Yakubu hana papara kampa Job Dicksoni. Zimbwe Junior Shabalala kwa Idinado Suleimani.
Bana, huyu ni Famau kiboko kabisa. Bana, mchungaji, sisi kabla ya kutoka hapa kuachana na nyie, mchungaji huwa ni mzee wa maombi. Tubariki Kipenga Xtra kwenda kwenye mchezo wa robo fainali. Maombi huwa yanaanza mapema.
Kwanza kwa kifupi tu, mimi nimeona Stars.
Nyanyua kidogo.
Nimeona Stars. Kwa kifupi. Nimeona Stars wakichukua ubingwa wa kombe la
Au umeonyeshwa maono hayo.
Mimi naonaga mapema.
Kwa Kiingereza tunasemaje? Mchungaji ana prophesy.
Nyie mnasema si robo, mimi siwaelewagi, si nusu. Mimi naona tunaenda kunyanyua makwapa kwa mara ya kwanza. Na my friends hawa. My friends hawa kwa mara ya kwanza wataenda Ikulu. Kwa mara ya kwanza
Mchungaji, Mchungaji anataka kuokota.
kwa mara ya kwanza. Profesa wa Simba na Yanga na wa Azam na wa timu zote za ligi kuu. Kwa mara ya kwanza nitaona wanaenda Ikulu na mama atawapa nishani.
Haya, mchungaji, tupe maombi baba.
Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa mida hii. Tunashukuru watoto waliofika katika eneo hili. Kipenga Xtra na ikabidhi mikononi mwako. Watu wote waliokuja wa Simba na Yanga, mamfresa wote na wakabidhi mikononi mwako. Siku ya Ijumaa ikawa siku ya ushindi. Watanzania wote wakafurahi na kila Mtanzania kokote pale alipo akapate moyo wa kwenda uwanjani. Na siku hiyo ikawe kila Mtanzania akawe na moyo wa kushangilia timu ya national team. Maana hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Maana hatuna timu nyingine ya taifa zaidi ya Tanzania. Maana hatuna rais mwingine zaidi ya Mama Samia. Kwa hiyo kwa ujumla wa Tanzania kokote pale walipo, siku ya Ijumaa ikawe siku ya shangwe kokote walipo, wakapate moyo wa kwenda uwanjani ili tukaanikize timu ya taifa iweze kupata ushindi. Na Mungu uje kutuangusha hata siku moja tukikuomba. Simama na hili tuweze kupata goli tatu. Goli tatu ziwe za ushindi na wanasimba wote, wana Simba na Yanga wote wafurahi na Watanzania kwa ujumla wafurahi na watoto waseme amen.
Amen.